Umezungumza maana halisi ya kufunga kwa ufupi, pia labda tungependa kufahamu pia kwamba ni mambo gani muhimu. Tunafahamu mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa toba, na ni vitu gani muhimu vya kufanya katika mwezi huu, na ni watu gani labda wana nafuu ya kutokufunga mwezi huu ambao yani katika sheria ya dini yani wanapewa afadhali wa kutokufunga kutokana na matatizo kadhaa. Ni watu gani kwa ufupi tupitishe?
Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani watu wanatakiwa kufunga ni watu wenye akili timamu wa kwanza, lakini wa pili mwenye afya njema. Hao wana haki ya kufunga, ila kama watakapokuwa na dharura ya homa ama atakapokuwa na matatizo yote, basi kuna ruksa yake ambayo imeruhusiwa. Lakini kama atakuwa na matatizo, basi nitakiwa amefunga, lakini awe na akili timamu. Lakini tatu, awe baligh, yani aliofikia umri kuanzia miaka 15 na bale, ima mwanamke au mwanaume, atakapofikia umri huo, basi kwake kufunga ni lazima.
Kuna hili tunaona wamama wanayenyonyesha pia wako kwenye saumu na wengine wanasema sio sahihi. Hii ikoje kwa ufupi?
Atakapokuwa kwenye saumu kuna mambo mawili, yani kwa mama kuna aina mbili, kuna mama mjamzito, lakini kuna mama pia ambaye ananyonyesha. Mambo mawili, kwa sababu kufunga, Mtume SAW anasema sumu taswihu, fungeni ili mpate afya. Yaani kufunga sio adhabu, kufunga ni kufunga kwa ajili ya kupata afya. Sasa endapo itathibitishwa na daktari kati ya wanawake hawa wawili, ima ni mjamzito ama ananyonyesha, ikathibitika kwamba daktari akathibitisha kwamba akifunga itamletea madhara kwa yule mtoto, basi ana haki ya kutokufunga, basi akatoa fidia. Na hali kadhalika na mtu yoyote, mwanamke yoyote atakapokuwa mjamzito, kama atafunga itamletea madhara, basi ana haki ya kutokufunga, basi aweke fidia kwa ajili ya kile kinachohitajika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambacho si kingine ni kilo 2.5 kwa kila siku, itabidi awajibike kuwalisha maskini mpaka atakapomaliza funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam, na ni mambo gani muhimu zaidi ya kufanya katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa ujumla?
Kuna mambo yako mengi, lakini la kwanza kabisa natakiwa kwamba tuzidishe sana kusoma Qur'an. Yaani kusoma Qur'an ndio msingi. Kwa nini tunasoma Qur'an? Na hapa tunasisitiza kwamba Qur'an iliteremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na mwezi huu ndio Qur'an ambayo iliteremka, na Qur'an iliteremka mwaka 610 AD. AD wanaita after death or Anno Domini, kwamba baada ya Kristo, kwamba Qur'an iliteremka mwaka 610 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 40. Kwa mtume wakati aliteremkiwa ilikuwa ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tuna haja sisi ya kusoma Qur'ani katika mwezi mtukufu, haswa ina fadhila nyingi. Moja, unapata thawabu nyingi, lakini katika msomo huo tunataka tusisitize kwamba watu wasome wajue na tafsiri yake. Kama hapo unavyoona kwamba lazima una kitabu cha tafsiri ya Qur'ani. Utakapokuwa na tafsiri ya Qur'ani utakuwa umepata ule ujumbe wa Qur'ani. Kama unavyoona kwamba usome Qur'ani, lakini uhakikishe ya kuwa unakuwa na tafsiri ili uweze kuijua. Usisome kama wimbo. Kwa nini Qur'ani iliteremka katika lugha ya Kiarabu? Iliteremka katika lugha ya Kiarabu kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa Mwarabu. Lengo ni kwamba wale watu waweze kujua Uislamu kwa njia nyepesi. Nasi tuna haki ya kusoma Qur'ani haswa kama ilivyo, lakini tujue pia maana yake na ujumbe wake na tuweze kutekeleza katika maisha yetu ya kila siku. Ndio maana tunaisoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia tusisahau pia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuitana, kufuturishana wale wasiojiweza, basi wenye nafasi basi wawezeshe ambao hawana nafasi, wale ambao ya mayatima, wajane na watu ambao hawana uwezo katika futari, basi ndio wakati wenyewe kufuturisha. Ina fadhila kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na kumekuwepo na tabia kwa baadhi ya watu, sio wote, kwamba wanatumia mwezi mtukufu wa Ramadhani wanafunga, lakini muda ambao wamefunga wafanyi vitendo viovu, lakini mara baada ya kupata futuru ile jioni wamekuwa wanafanya vitendo viovu. Je, hii inaruhusiwa au vipi?
Sadakta kabisa. Tumesema kwamba lengo la funga kwa mujibu wa Qur'an sura ya 2 183 kwamba ni kumfanya mja awe mcha Mungu. Ucha Mungu ni nini? Ucha Mungu, masahaba Mtume SAW alimuuliza Mtume SAW, bana, hivi unapotuambia kwamba ucha Mungu ni nini? Akaambia bana, ucha Mungu, akatoa mfano, umewahi kupita katika mti wenye miba? Akasema naam. Wakati umepita umevaa kanzu yako, ulikuwa unajiweka tahadhari gani? Akasema nilikuwa najiweka tahadhari ili nisi kanzu yangu isichane. Akasema ndivyo ilivyo. Basi wote utakapokuwa umefunga, basi uhakikishe kwamba maovu yote ambayo unayaona na usiyoyaona, basi jitahidi uyaache katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini sharti sio mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, na miezi mingine yote ambayo inatakiwa sisi tuishi kwayo. Kama tunavyoona kwamba lengo la kusimamisha swala sio kupata thawabu, lengo la kusimamisha swala ni kumuondoa mja katika mambo maovu na kumleta katika mambo mazuri. Kwa hiyo yule ambaye anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na anafanya maovu, Basi ni bora ale mchana wake.
Sheikh Adam Zuberi, kumekuwa na desturi ya kufuturishana.
Naam.
Tunaona kuna viongozi ambao si Waislamu pia huwa wanafuturisha. Labda hili likoje kwa ufupi? Na kumekuwa na mkanganyiko, wengine wakiwaita Wakristo labda ni makafiri, sio dini ya haki, lakini tunaona Wakristo, viongozi wa Kristo wanafuturisha. Labda hili likoje kwa ufupi?
Hapana, swala la kufuturisha saumu inapofika watu wanashangilia, wanafurahi sana kwamba ni jambo jema, na hata ukifanya tathmini yale maovu yote yanaondoka katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kama watu walikuwa wanavaa uchi, basi hawezi kutembea uchi, asilimia fulani inapungua, na kama walikuwa waovu, basi hawezi kufanya yale maovu. Lakini kadiri siku zinapokwenda ndivyo siku zile imani zinazidi nini kupungua, watu wanarudi. Kwa nini wanapokea? Wanapokea kwa sababu kwanza mashetani wanakuwa wanafungwa katika mwezi ule. Mwezi ukiandama tu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mashetani wote wanafungwa. Kwa wanabaki minajinati wa nasi, miongoni mwa majini na watu tu, lakini mashetani original wanao wanakuwa wamefungwa katika minyororo kwa mpaka mwezi mtukufu wa Ramadhani uishi. Lakini baada ya hapo sasa inabaki sisi. Ndio maana ukuta kwamba mtu anakwenda kwa kutokujua kwamba lengo la funga ni nini. Ndio maana unakuta kwamba anaona kama Mungu yuko mwezi wa Ramadhani tu. Hapana, tusimweke Mungu kwamba yuko mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu yuko muda wote na wakati wote, na ibada zote takiwa tuzitekeleze katika wakati stahiki.
Na mtazamaji na msikilizaji wa Standard Radio, tumekuwa na muda mfupi na Sheikh Adam Zuberi hapa katika msikiti wa Takwa mjini Babati. Labda Sheikh Adam Zuberi, kwa kumalizia, sababu tutapata muda mwingine wakati mwingine bila shaka.
Shukran sana. Jambo la kumalizia tu nasisitiza kuwa wote wanaofunga wazingatie nguzo za funga ni mbili, ambazo ni nia, kwamba unatia nia ya kufunga kesho, lakini ya pili kujizuilia na kula na kunywa kuanzia alfajiri ya kweli mpaka magharibi. Hizi ndio nguzo mbili ambazo zinatakiwa azitekeleze. Wasipotekeleza hizi nguzo kuu mbili, saumu yake itakuwa ni batili. Sawa. Kwa hali ya kwamba wahakikishe kwamba anatia nia kwa anafunga kwa ajili ya Allah, lakini pia na ajizuilie na kula na kunywa kuanzia alfajiri ya kweli mpaka magharibi. Lakini pia na makatazo yote yale Allah aliyokataza tuyache, na Mtume SAW aliyotukataza tuyache, tufuate maelekezo yote. Lakini si mwezi wa Ramadhani tu, pia na miezi mingine yote tuishi kwayo hivi kama tunavyoishi leo. Leo hata kalamu ikianguka, hela mtu ikianguka 1000 2000, mtu asema nani kapoteza hela yangu? Yaani tunaona kwamba umuhimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia kuna wale wachokozi kwamba nataka kupiga kufanyaje, mwambie nimefunga. Anataka kutukana, basi usipande jazba, mwambie kwamba nimefunga, mwache apite. Naam.
Pengine la mwisho kabisa kwa kumalizia, Shehe, kumekuwepo na tabia kwa baadhi ya wafanyabiashara kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu, nakuta wanapandisha bei za bidhaa ikiwemo vyakula kama miogo na vinginevyo ambavyo vimekuwa vikitolewa iftari. Pengine labda wewe ukiwa tu kiongozi wa dini, una wito gani ama ombi gani kwa watu kama ambao wamekuwa wakifanya hivyo kwa makusudi, wakiamini kwamba watu watanunua kwa sababu ni mwezi mtukufu?
Kwanza kabisa unatakiwa ujue kwamba vyakula vyote mwezi wa Ramadhani vinaitwa iftari. Kwa nini vinaitwa iftari? Hata wale ambao ulikuwa unakula wewe kabla ya Ramadhani ulikuwa unaita wali, jamani watu karibu tule wali, lakini leo wali ule ule umegeuza iftari. Kwa hiyo vyakula vyote vimekuwa iftari. Haya ni mazingira, kutokana na mazingira yao tunaona kwamba baadhi ya maeneo mengine vyakula vimepanda ni kutokana na hali, lakini ukweli halisia uza kitu kutokana na hali yenyewe iliyopo. Lakini kwa nini vinapanda? Vinapanda kwa sababu ndio wakati muafaka ambapo vinahitajika na lazima watu wavitumie, na ndio maana vinakuwa vimepanda katika bei. Hawezi, na sasa hivi ni biashara huria, hawezi kumzuia mtu, kwa mtu atafanya katika ile hali yake iliyostahili, na wala sio kwamba kumwambia kwamba ni haramu kupanda au ni halali. Hapana, cha msingi tu wazingatie, wasije wakafanya yani wakaja wakazidisha wakatupunja vipunjo, wakitupunja kule katika vipunjo, Allah atawaadhibu, atakuwa hajatekeleza ile ahadi Allah aliyoiweka kwamba wale ole wao wale wanaopunguza vibaba, wale wanaopunguza vibaba motoni. Kwa kuna watu wanapunguza mizani zao wanazipunguza, kuna watu makopo yao mkaa wanapunguza na kadhalika. Msifanye hivyo, kifanye hivyo kwamba tunakosea.